Safi balozi, karibu katika awamu ya pili ya Hustle Yetu, ikiwa ni tarehe 11, tarehe 13 mwezi ni wa 11 mwaka wa 2025. Nimekuwa joined na mwanadada anaitwa Naomi. Naomi, wacha nimpe nafasi wasalimie, alafu tunataka kuguzia swala nzima ya watoto wa barabarani, yani street families, eh? Street children. Tunataka kuguzia swala hilo kwa undani tu sana, kwa undani tu sana, kwa sababu it's a time bomb in this country. Tusipoongea hii swala ya street children, street families, ienda ikawa jambo yenye katika maisha ya hawa baadaye, katika maisha ya jiji na vijiji vyetu na miji yetu baadaye itatutatiza. Ndiposa tumesema ya kwamba tuguzie hii swala ya street families, ha? Street families, wacha nitafute kamera. Ehe. Aya, salimia watu juu uko on camera.
Naam, karibu msikilizaji, natumai mko salama. Jina langu ni Naomi Kamau na stay tuned as you are going in the progress.
Okay, thank you very much. So Naomi amespecialize na mambo hii. Kuna research anafanya tu kuhusu mambo ya street families, ndio tumesema ya kwamba chenye asha ongea na vijana pale nje na wazazi na washikadau kule nje ili tuchanganue hii masuala tu pamoja. Naomi, tukiongea mambo ya watoto wa barabara inamaanisha nini street children?
Okay, watoto wa barabara inamaanisha hawa watoto wanaokaa huku barabarani wakiombaomba, wanarandaranda. Yaani mara mingi kwa mwonekano wao hawana familia. Familia yao ni kukaa tu, yaani familia yao ni wao wenyewe, kukaa wao wenyewe kwa wenyewe. Hawana mahali pa kulala, hawana makazi. Hao ndo wanafahamika kama street boys.
Street boys, ha? Street boys, street kids, street families, hao ndio hawana mahali makao inaitwa yao. Na nini inasababisha watoto wawe barabarani? Katika kutembea tembea kwako kama mwandishi wa habari ulipata aje? What was your experience about the whole thing?
Okay, ni vitu mingi zinasababisha wao kukaa mabarabarani. Mojawapo ikiwa wengi wao ni mayatima. Na wakiachwa kuwa mayatima, unawapata familia ambayo wameachwa kwao, wengi wao wanawavuruga na wanawafukuza kwa sababu in the name of wanataka that inheritance ya shamba ibaki na wao. So kwa sababu hawataki hawa watoto wabaki nayo, after hiyo mpangilio wa mazishi ya wazazi wao, unapata watoto hawa washafurushwa na wanafukuzwa na wanaambiwa hata msiwahi onekana mahali hapa tena.
So shida ya kwanza ni kwamba wengi wao according to udadisi yako ni mayatima, si ni kweli? So in context inamaanisha kwamba families nyingi wamekuwa na unyama. Na hii unyama tunaweza overcome kivipi? Kwa sababu hii swala ya mayatima si jambo imeanza leo na itakuwa leo peke yake, itakuwa. So that means watoto tu watazidi kuteseka.
Naam.
How can we overcome this?
Okay, kitu yenye tunaweza fanya kuovercome hii ni kuacha watoto, yani hata licha ya kuwa wameachwa mayatima, wazazi, kama unajua uko na pesa ama uko na urithi, kabla hujakufa, acha kama umeandika kitu inaitwa will. In the moment umeandika hiyo, hata watoto wakifukuzwa, wanaweza pata mtu anaweza wachanua waambie, nyinyi tokeni, endeni kotini na mkienda mtatetewa haki zenu. Lakini unapata most of the people hata wakienda hivyo kotini, like will hakuna. Hata ikibaki hivyo, like will hawana. So na venye hawana will, wanasemanga kama mzazi wako hakuacha will, like hatukuwatambua. Hata wengi, wengi wa mafamilia wanaruka wengi wa mafamilia wanaruka wanasema hawa watoto si wetu, hatukuwajua kwa sababu wazazi wao hawakuacha ile kitu inaitwa will. So inabakingi ile urithi inapotelea na watoto hawa wanafurushwa.
Okay, so inamaanisha kwamba families wengi sana hawaandiki will. So At least baba bado akiwa hai, mama at least waanze ku offload vitu, watoto waanze kujua at least tuko na shamba mahali, tuko na bank account mahali fulani, stakabadhi zenu ziko hapa na hapa. At least baba awe wazi na mama awe wazi kwa watoto, sio? Hiyo ndio yenye unamaanisha.
Naam.
Na changamoto ipi katika pilika pilika zako umekuta ya kwamba hawa watoto wanapambana nazo kwa barabara? Changamoto kama ipi? Apart from eti wengi ni mayatima, bas ashatoka huko home, shida imemtoa huko, amekuja barabara. Changamoto ni zipi? What do they undergo yenye inawa tatiza kabisa?
Okay, changamoto kubwa hasa hii ndio kubwa. Kitu ya kwanza, hawa watu yani hawakubaliki kama binadamu kwa mwonekano wa watu wengine. Juu unapata hata huyu mtoto akikusimamisha, like hata huwezi simama, unapata hao, yani hata mtu akisimamisha ati nataka unisaidie na nahitaji kununua chakula. Huyu mama akiona huyu mtoto akimuomba, anaonanga kana kwamba huyu mtoto amekuja na nia ya kumuibia. Hiyo ndio changamoto moja, kwa sababu hawakubaliki hata wao wenyewe kuongea, hata wakiongea sauti zao hazisikiki.
So kuna hiyo stigma eti hawa ni wezi.
Yeah.
Ndiposa majina gani ya utani hao watoto wanaitwa? We ukigrow up umesikia tu hata wamekuambia, sio? Unasikia majina, wako na majina fani fani, ushasikia ninja?
Na
Ninja, eti street children wanaitwa ni maninja, sio?
maninja.
Hii umesikia ukiwa mdogo, sio?
Eh.
Umesikia lakini umesikia gani tena? Majina tu ya utani, chokora. Chokora, sio? Ushasikia chokora?
Naam.
Mapipa. Mapi?
Mapipa.
That means kuna hiyo classification ya kwamba si watu, sio?
Naam.
Si watu. Na definitely kuna changamoto zingine kama ukosefu wa chakula. Where do these boys and girls eat? Ulijiuliza swali kama hiyo?
Naam. Okay. Watoto hawa sometimes wanakuanga wamebeba ngunia kubwa la taka, na hiyo ngunia huko imebeba plastiki. Wanaendanga wakichokola hiyo hayo mapipa, ndio manake wanaitwa mapipa. Wanakujanga na hiyo maplastiki na kuyauza. Na wakati mwingine pia tulipatana na one of the person mwenye anakuanga from the street nini, from the Street of Hope, ambayo wanawapeanga hawa watoto chakula kila siku jioni.
Inaitwa Street of Hope.
Yeah.
Aliwaambia aje?
Alituambia kana, yeah.
You visited that home, huh? Ehe, iko wapi?
Okay, hatuku visit the home, lakini tuliwapata ile wakati wanapea hawa watoto vyakula.
Okay.
Eh.
Ehe, in town, huh?
Yeah.
Ehe. Mkaongea aje?
Tulipoongea na wao tuliwauliza sababu yao kubwa kukua, yani ni nini kilichowavutia kuwa wanawapea hawa watoto vyakula.
Yes.
So na one of them alisema ye kana kwamba akiwa ile mtoto alikuwa na ile roho ya kusaidia. So anapoona hawa watoto wakikua hivi venye wanavyokuwa bila chakula, wengine wao hata wanaokota makombo ya chakula ambayo sisi, hata mimi mwenyewe siwezi ichukua kuikula.
Kula ukiwa home. Ehe.
Na ni ikibaki tu hivi kidogo nimebakisha, mimi nasema, "Ah, hii ni mbaya."
Na to this street kid, that's the best food.
That's the best food.
Ehe.
So like anaona huyo mtoto hana afya.
Yes.
Akaamua ni heri anachukua hivyo vyakula, wanapika vyakula wanawaletea, licha ya kuwa hata kama watawapatia chakula cha mara moja kwa siku.
Yes.
You know.
Then usalama wa watoto iko namna gani? How do they sleep? How do they ensure wako secure? Katika pilika pilika zako ulipata nini?
Okay, usalama wao,
Safety ya watoto na security ya watoto na shelter ya watoto.
safety ya hao watoto inakujanga wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ukichokoza mmoja, hapo ndipo hawa wengine wanakuinukia.
Wanakuinukia. Ni nyuki.
Ni nyuki.
Eh? So never try this, eh?
Never try.
Eh.
Ati unapatana na chokora ati kwa sababu hata akikunyaganya simu mwachi, unaona ukikaa ni kama unamuinukia.
Uh-huh.
Eh, wote.
Nyuki watakuja. Uh-huh. Aya, mambo ya malazi.
Okay, malazi kwao hasa hii ni tatizo kubwa inayowakumba. Hasa unawapata wengi wao hulala kwa maduka, kwa milango ya maduka ya wenyewe, ama unawapata wengi wao wakienda kulala pahali kama Lions Garden, wanakujanga wanafukuzwa. Sasa unawapata mara mingi wao Hizi mangunia hubeba pia ya plastiki ya taka, wao pia hubeba mangunia zingine ambazo wanaendanga kutandaza na wanalala mahala hapo na wanajifunikia. Kunapokucha wanaamka wanaendelea tu na shughuli zao za kikawaida za kutafuta plastiki ili wao waweze kujikimu kichakula.
Ehe. Alafu swala nzima ya wako na some security protocol ukiongea nao, mbali na wanakukujia kama nyuki, wako na leadership hierarchy ukiongea nao.
Kwa okay, wako na leadership hierarchy kwa sababu kila okay, unawapatanga wamejipanga kwa vikundi mbalimbali.
Ehe.
Kwa hiyo kikundi kuna ile mmoja wao anaongoza na mwingine hawezi kuja kuingia.
Ehe. Ehe.
So wanakanga kwa kikundi, so hapo ndipo ukichokoza moja lazima apitie kwa ama unapata huyu ameanza kuwasema nimepitia hii na nyinyi mnaonaje?
Ehe.
Nyi watu wangu mnaonaje?
Yes.
Wasee mnaonaje?
Ehe.
Yeah.
That's very good, eh? But it is ni life yenye na touch mi najaribu ku imagine, eh? Nini ilikupea hiyo moyo ya kusema tu mimi I want to do a research about street kids? Nini hiyo? Because mambo ilikuwa mingi, kuna mambo tu mingi yenye nini hiyo iliku propel to do a research on this?
Okay, kwanza mimi ni binadamu, nina utu.
Yes.
Wakati nimekuwa nikitoka studio naenda nyumbani, unapatananga na watoto wake wanakuambia, anti nipe hata kani 10, anti nibaie chai.
Yes.
Sasa huo mtoto unaona ni mtoto mdogo hasa, like unashangaa shida ya huu mtoto ndio akuwa amefika mahali hapa, shida yake ni gani? Unaona hakika huu mtoto hata anaweza enda shuleni tena asome na kuwe mtu mkubwa. Na ili happen siku moja nikanunulia mmoja wao chai. Na tukio pale kwa hoteli tukakaa tukaanza kuzungumza, ndio aliniambia masaibu yaliyomkumba, ndio manake aka end up kuwa street boy.
Yes.
Yeah.
Na kuna misconception moja ulituambia kuhusu street kids ya kwamba watu kwa dhana eti wanasema hawa ni wezi. Si ni kweli?
No.
Eti hawa ni wezi. Dhana gani unaona watu wanaweka kwa ma street kids na si hivyo? Eti wewe tu ukiona street kid unaona mwizi. Na ni mtoto mdogo labda 8 years. Na hata watu huwa washughuliki wajue huyu what might have happened to the parents, wazazi wanaweza kuwa wapi? Dhana moja ni kwamba ni wezi. Dhana nyingine yenye wamekuambia watu wanafikiria hao ni nini apart from being thieves?
Okay, unapata wengine wanasema huyu ni kujifanya ametumwa na wazazi ndio aombeombe.
Okay. Ehe. Ni kujifanya.
Na ni kujifanya.
Eti hiyo si status yake.
Si status yake. Ama unapata mtu okay, despite like unajua huyu mtoto ametoka mahali fulani, changamoto anazozipitia ndizo zimemfanya akakuja kuwa street boy licha ya kuwa kona wazazi.
Ehe. Ehe.
So unapata mtu anasema huyu ninamjua, mimi siwezi msaidia.
Ehe.
Like, ama unapata mchokora huyo street boy ati ni msafi. Na saa hiyo maybe like jana yake wametoka kupewa manguo. Sasa unaona huyu hawezi kuwa chokora. Ni ule mtu wa kujifanya.
Unaona ako neat. Ehe. Juu amevaa hizo yenye alipata kwa charity organization jana.
Naam. Exactly.
Give him 2 days, hizo nguo imechakaa.
Kabisa.
Katika pilika pilika zako Naoma, ukiongea na hao vijana unaona kama walikuambia wako na matumaini ya maisha ya kesho?
Naam.
Do they see a future?
Yeah, they see.
Kivipi?
Okay, kuna huyo mmoja niliyepatana na yeye ni mchanga.
Ehe.
Alikuwa na umri wa miaka 12.
Yes.
Alikuwa anasema yeye alipokuwa shuleni hadi alikuwa akipita mitihani. So ilikuwa ombi lake kwamba akiweza pata mtu kutoka hii Red Cross ama mtu ajitolee mwenyewe amchukue na amsomeshe, yeye ana maono, ana ndoto ya kuwa daktari, anaweza fanya hivyo. Haijalishi hata kama ati, alikuwa anasema ikiwezekana hata arudishwe darasa la kwanza, hana shida yoyote.
Ehe. Ehe.
Asonga si yeye asome na atimize ndoto yake maishani.
Ehe.
Yeah.
And that means hao vijana au wasichana wako na matumaini ya kesho, wako na malengo, wako na ndoto. Si ni kweli?
Naam.
Ehe. Na hiyo inatuleta kwa mtazamo nyingine kwamba Kuna hata prominent people katika Jamhuri ya Kenya, lakini hiyo tutakujia baadaye, yenye walipitia hii maisha, si ni kweli?
Naam. Naam.
Ehe. Na wewe kwa mtazamo wako kama a journalist na kama researcher katika hii mambo ya street families, eh? Siku ya chokora, wacha tu nitumie hiyo with a disclaimer.
Yeah.
Siku ya street kid from morning to evening inakaaje? Hebu jaribu kueleza mtazamaji. Yani a street family, a street kid, from asubuhi to jioni, vile mtoto tu normal anaweza amuka kwao morning to jioni, vile siku yake iko. Huyu wa street siku yake iko namna gani? From saa 1 asubuhi ama from waking up to going to sleep.
Okay.
Picture that na because umeongea nao.
Okay, ikikuja ni hayo nini from asubuhi hadi jioni. Sisi, okay, tutumie sisi watu wa kawaida. Licha ya kuwa pia wao ni watu wa kawaida.
Yes. Ehe.
Sisi tukiamka tunaamkanga, maybe unanawa uso ndio unaenda kutake breakfast.
Ehe.
Yeye anaamka, anapaki hizo ngunia zake zenye alikuwa amelalia, anaziweka kwa gunia, kwa mgongo.
Kwa mgongo. Eh.
Anatembea ilhali hadi apate mtu wa kubebea mzigo, amfikishe mahali fulani ndio na angalau apate pesa kidogo ya kununua chakula.
Ehe. Ehe.
Alafu wakati mwingine hao hawananga ile matumaini ya kununua chakula hasa sana. Wao muonekano wao yani wanaonanga ni heri wanunue hii kitu inaitwa glue kuliko chakula, kwa sababu the moment ametumia hii glue hahisi njaa.
Glue. Ehe. Ehe.
So anaonanga kuliko ninunue chakula alafu masaa mengine ni kule nianze kuhisi njaa, ni heri nitumie hii glue, nikihisi njaa nachukua tena.
Ehe. Glue inasibisha ama inalewesha? Ama zote?
Inamfanyanga asiwe ni kama zote, kwa sababu inamfanyanga asihisi njaa.
Inamfanya awe hai, asijitambue sana.
Asijitambui sana.
Ukiinteract nao vijana, what do they do when things get tough? Kwa sababu sometimes things get tough. Umekosa chakula, kuna maandamano kwa street, so hizo mzigo wanaweza beba wa baby. On a tough day for a chokora, wanacope namna gani?
Okay, kuna mmoja ambaye niliongea naye akisema imekuwa ni hali ya mazoea, so hawaoni kama ikiwa tough. Yenye wanafanyanga ni kukaa pahali pamoja.
Ehe.
Alafu kitu ilinishangaza na hii familia, wao huketi chini na huomba na huimba.
Ehe. Are you serious?
Yeah. Hadi nilishangaa Chokola ananisomea a Bible verse and yet me I can't say 10 Bible verses.
Ehe. Ehe.
Yeah. Wanakaa chini wanasomeana Biblia, wanaimba na wanaomba kama familia.
Ehe.
Like wanasemanga licha ya kuwa wao wanapitia magumu, bado yani wao hutumikia Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe.
Na yani wana ile imani ya kuwa Mungu yupo na siku moja atakuja kubadilisha hii hali.
Ehe.
Na
So these things happen to them.
yeah.
So sisi wenye watu umeamuka kwa nyumba, unaamuka kama kuku tu, hakuna shukran, chokora wako na mpaka Bible verses wanasema ka prayer asubuhi ndio watawanyike pale.
Naam.
So there is hope for tomorrow for these young Kenyans wenye wako katika barabara. Kuna swali tu nataka nikuulize. Wewe unajua chokora yupi mwenye ameshoot into celebrity ama prominent status katika Jamhuri ya Kenya?
Chokola wa Nairobi.
Chokora wa Nairobi.
Naam.
Ehe.
Yeah.
Story yake inaenda aje?
Okay, huyu Chokola ali end up kuwa street boy in Nairobi.
Ehe. Ehe.
So alikuwa na talanta ya kuimba.
Ehe. Ehe.
Hasa sahii ni mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Kikuyu za kumwabudu Mungu.
Ehe.
And it happened alichukuliwa na akapelekwa studio kwa sababu ilikuwa ombi lake kwa hao wanaokuja kuwasaidia wakiwapa vyakula.
Ehe. Ehe.
So ilikuwa ombi lake na akatoa wimbo moja, akawaimbia wimbo moja, ndio akaonekana kana kwamba ana talanta, na walikuwa watatu na wakapewa hiyo fursa, wakaenda wakashoot hiyo wimbo moja.
Ehe. Ehe. Oh, na walikuwa watatu.
Walikuwa watatu.
Ama wale wana aktigi saa ingine?
Wao sijaiona wakiact, lakini walipewa hiyo fursa wakaenda studio.
Eh. Ni gospel singer.
Yeah.
Ehe.
Sahii unapata mtu hata ukimwangalia
Eh. Super.
ni super.
Ehe.
Smart.
Sana. Hata huwezi sema ati ya kwamba yeye alikuwa chokora. Ama huwezi amini kana kwamba chokora anaweza toka pahali alipotoka akafika mahali ambapo ako.
Kwa fikra yako Nauma, nini serikali ya Kenya ifanye ama jamii wafanye kusaidia watoto wa kurandaranda mitaani? Wacha tuwaite hivyo, hiyo ndio jina ya heshima, sio?
Naam.
Watoto wa mitaani tuwasaidie kivipi kama jamii na kama serikali?
Okay, tukianzia kama jamii. Ukipatana na mtoto anakuomba angalau ni 10. Usishinde ukisema ati najua unataka kwenda kununua groceries siwezi kupe. Kama unaona ni ngumu kumpatia pesa, mpeleke kwenye hoteli, mlipie chakula na uondoke, acho akikula chakula. Kwa sababu yeye akiomba hiyo pesa, anaomba anataka kwenda kununua vyakula. Alafu tukifika kwa serikali, hatusemi ya kwamba wachukua wote wawapeleke children's home. Wanaweza tenga mahali, wajenge jumba, waangushe malazi huko. Au watoto wakitoka kurandaranda wanakuja angalau wanajifunika.
Walale na dignity.
Kwa sababu kitu ya kwanza watoto wanagonjeka. Kwa out of your baridi, out of your kulala nje, kukosa chakula, kukosa kuoga, yani hawana matumaini. Wanakaa kana kwamba watoto hawana matumaini. Naam.
Na kielimu je?
Kielimu? Okay, nilikuja kuongea na mmoja wapo, mmoja wao ambaye alikuwa anasema kuna hawa watu hukuja na wana licha ya kuwa hawatawapatia elimu ya masomo, wanakujanga wana like hii inaitwa counseling.
Yes.
Wanakujanga na wanakuwa cancelled. Hiyo ndio imewafanya wao kutotupa matumaini.
Yes.
Lakini kama wewe uko na uwezo, ukiweza enda upatane na mtoto mmoja, you can adapt him. Ama unaweza mchukua umpeleke shuleni, kwa sababu wengi wao matamanio yao ni kwenda shuleni.
Wasome.
Naam.
Ili wawe watu katika maisha yao ya baadaye.
Naam.
Chokora wa Nairobi, wacha tuende kwa mtazamo mwingine alafu tutakuwa tunarudi kwa sababu kuna Ringtone. Umesikia Ringtone? Ringtone ni gospel artist, na siku moja ametest maisha ya barabara. Na umejua ndoto ya kila mtoto ni kwamba awe rest na wazazi wake. Si ni kweli? Ukiongea nao si ndoto yao ni iwe wawe rest na watoto wao, wazazi wao. Kuna huyu street kid mwenye wazazi wao wako. Ni nini naweza toa mtoto nyumbani?
Okay.
Juu si wako. Wenye wote wazazi wote wako.
Naam.
Nini ilimpeleka street for example?
Kitu ya kwanza,
Si mayatima.
Si mayatima. Unapata huu mtoto anasema, mimi sikatai nina wazazi. Lakini wazazi wangu ni wale watu ambao hawafanyi kazi. Na kama wanafanya ile mapato kidogo wanapata, pali pa kuja kuitumia kwa malezi yangu, wanashikana wote wawili wanaenda kwenye klabu. Wanakuja usiku, wamelewa, wanafanya vituko, hawashughuliki kana kwamba mimi nilikula, hawajui kama nilienda shule. Na nikienda kupewa chakula na jirani wanakuja kunichapa. Kusema ninawatangaza. Nikienda kusema mashida zangu kwa watu wananichapa. Sasa anaona pali pa avumilie kuchapwa, avumilie kutopewa masomo, avumilie hadi kukuja tu anangoja wazazi wakuja wampigie makelele, ana amani mahali pale nyumbani kabisa. Sasa inabidi anaamua ni heri nitoroke
akuje street.
Naam.
So that's a scenario ya wazazi kumbe wanakosa kuwajibika.
Naam.
Nyumbani inatatiza watoto.
Naam.
And this message goes squarely to parents. Kumbe kuna wazazi wengi hapo nje wenye mnakazia watoto macho na mtaki majirani wajue, kumbe mumefunika mambo mingi sana because hiyo pesa wazazi wanaenda naye kwa klabu, si hiyo tu ingetosha chakula.
No.
Kwa sababu mtoto ukimpea kikombe kimoja cha chai, na unajua chakula yenye imepikwa nyumbani ni kingi, sio? I can use unaishi kwa hostel?
Ama una bas, si unapikaga?
Naam.
You can spend 100 bob na umekula lunch mzuri sana na ibaki part of it kule jio.
Nee.
Na kwa hoteli hiyo haijatosha chakula, sio?
Haijatosha.
So hii yenye kina nani wazazi wanaenda kulewa naye, si wakiwa na seriousness wangenunua chakula naye pale nyumba, pale nyumbani, na watoto wakose kwenda kwa barabara.
Naam.
So kuna moja anaitwa Ringtone, alikuwa mtoto wa barabara. Wacha nianze, kumbe hata Guardian Angel. Guardian Angel, na wewe ni fan wa Guardian Angel. Tunaambiwa Guardian Angel ni gospel artist whose tracks are now topping the music industry katika Jamhuri ya Kenya. He grew up in the street and has never shied away from sharing his experience. Nani?
Guardian Angel.
Guardian Guardian Angel. Na sasa umeona sio ameoa.
Eh.
Mrembo ama si mrembo?
Ah, ni mrembo.
Ni mrembo, sio?
Kabisa.
Ehe. Na tunaambiwa kwamba wacha nikuambie tu, siku moja amekuwa arrested na polisi akiwa kwa barabara, si ni kweli? Alikuwa kwa barabara na yeye anasema alikuwa anafikiria president wakati huyo alisema ya kwamba watoto wasikue kwa barabara. Umejua hiyo ni president nani? President Mwai Kibaki. Na alipea hii docket vice president, by then walikuwa wanaitwa vice president, alikuwa anaitwa Moody Awori. Na walikuwa wanatoa machokora wote, wacha nitumie hiyo term tu with in quotes, Street kids wote walikuwa wanatolewa kwa street, wanapelekwa boma ya watoto kurekebishwa pale, si ni kweli?
Yeah. Naam.
So nani anasema Guardian Angel, I was on the street and I think the president at that time said the street should be cleared. So I was among those who were cleared from the streets, says Guardian Angel. Na hiyo ingine ni story ya siku nyingi. So Guardian Angel alikuwa mtoto wa barabara.
Wa barabara.
Na ile chenye nilikuuliza serikali wafanye nini, na ulijibu serikali wakuje na education policies ya kusaidia watoto wa barabara, health policies, wafanye integration. Sasa hii shule unaona imeandikwa such and such a school, integrated primary school.
Yeah.
Iwe pia na nafasi ya kuintegrate ma street kids waingie kwa mashu. If the government ya Kibaki ilifanya, what makes this government of Ruto wasifanye?
Hakuna.
Hakuna, si ni kweli?
Yeah.
So government wako na kazi ya kazi ya kufanya.
Wako na kazi ya kufanya.
Wacha nikuguzie ingine. Bahati, na we ni fan sana wa Bahati. Isipokuwa sasa juzi ameanza kuosha bibi mguu. Ni maji aliosha naye bibi mguu ama ile ni nini? Wacha nikurudishe kwa kamera. Hii lazima useme. Nyinyi majenzi mnaoshwa mguu na wine. Alafu jensi mzee anakunywa. Aya, Bahati, what do you say about Bahati?
Hapo kwa kuosha bibi Tuache hapo tu.
Tuache hapo. Alikuwa street kids.
Okay, even though alikuwa street kid, one of the thing anafaa kuconsider, unaona hiyo pesa ananunua wine, cause wine it's very expensive. So like mbona si consider that money and anajua how these people nini do struggle, awapelekee chakula, ana waste a lot of money ati kama hiyo ati kununua just wine to wash maybe her baby mama ati feet.
Na yeye alikuwa street kid.
That's Yeah.
So hii expensive life ana venture into hiyo, apeleke charity kwa barabara. Na hata awe na children's home.
Kwa sababu
Hiyo ndio inaweza kuwa legacy nzuri ya Bahati, sio?
Yeah, cause already anajua the struggle they are going through, cause he has ever been there.
Is it?
Yeah.
He has ever been His mother died when he was still young and ended up on the streets where he says he faced difficult life.
there.
Na sahii kuna watoto wana face difficult life yenye Bahati aliface, sahii ako kwa maisha mazuri, amesahau hao watoto, si ni kweli?
Yeah.
So unamwambia aanze nini?
Okay, mi kitu ya kwanza, despite maybe anaweza kuwa hayuko well financial off, Tuseme yani Tuseme tu anaweza
Nani? Nani? Na anamwaga wine kwa mguu.
Na anakunywa.
Tuseme okay, anamwaga wine kwa mguu na anakunywa, haina shida. Tunaweza sema like hayuko well financial off, hata hawezi jenga nini ka street home.
Ka street home. Hiyo ni Bahati unaongea.
But anaweza pea hawa watoto chakula. Alafu pia Bahati ni one of the prominent person. So like anaweza come up with that idea, watengeneze nini a group of some people.
Yes.
Watengeneze that nini like wakue ama Yeah, wakam with that program.
ka program.
Watengeneze ya kujengea those nini homeless people
makao
na kuwapea chakula.
Na wanakuwa transitioned, wanasomeshwa, wanakuwa integrated na mashule, wanasoma, afya yao inaangaliliwa, alafu they transit to normal life.
Yeah, cause at the moment ukiweza sema okay, tuseme saa hii tunataka kuanza with that program.
Yes.
I believe Kenyans will show up Yeah, and hadi sometimes atakaa shangai, hii pesa yote inakuanga na Wakenya, where were they all this time?
in thousands.
So like he should nini think, akae ache ku waste money on buying wine just kuosha mguu.
Mguu ya nani?
Ya bibi yake.
Ule bibi yake anaitwa nani?
Diana.
Diana.
Yeah.
Diana wewe. Aya, tunaambiwa nini kuhusu Bahati before uchangie tena? He was rescued and taken to the ABC orphanage in Mathare slums, from where he was nurtured to the man he is today.
Yeah.
Nurtured to the man
he is today.
To the man?
To the man.
Bahati awache mchezo.
Ache kabisa. Anafaa kuwa at least a role model to another person. Ndio hata yeye mwenyewe ule mtoto mwenye ako street anatamaningi kuwa ka Bahati. So the moment ameenda ameanza kumumenta na muongelesha the blah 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 thing, I went through this and this and this. So hiyo ndio itamfanya kuwa that person, huyo mtoto itamfanya kuwa inspired, hata yeye mwenyewe anataka kuwa ka Bahati, because if Bahati did it and he was from nini street, like he was a street homeless person, who am I? Like siwezi make kufika kwenye amefika.
Umejua ile topic yetu ilikuwa Voices of Hope from the Streets, ni kweli?
Yeah.
So kumbe kuna sauti ya matumaini kutoka kwa barabara.
No.
Kumbe these street boys and girls can be people in the society.
Yeah, they can.
Na do you know mwine tunaambiwa tena MC Tricky. MC Tricky ameficha katika Churchill Show, isn't it?
Yeah.
On Sundays as a member of Chokora Assembly. Chokora Assembly. He says he experienced the hard street life in Nairobi. I worked as a vegetable errand boy. Vile tu unasema hao vijana wakiamuka wanaenda huko soko kubeba magunia, si kweli?
Naam.
Pale Gikomba Tricky amekuwa huko sana, amesurvive hapo na pole pole, ndio nani aka-identify talanta yake, Churchill. So as a member of the community, hata sisi wenye tuko Nakuru, kuna wenye wanaweza identify vijana. Sa ile kuna ka crusade, kuna ka concert kama kesho. Kuna concert hapa Nyayo Garden, ya mambo ya kuandikisha kura. Chokora watajaa hapo ama street boy, sio? Angalia yule mwenye anajua kudance na yule ako na confidence. Huyo anahitaji tu kazi si mingi.
Si mingi ya kudance tu. The moment ameanza kudance amepata at least amepata kipato na ako na kipato kidogo ya maisha.
Unaona ako na confidence,
Na hivyo ndivyo anatoka tu, like even when ata transit from nini a homeless person and ajikodie nyumba.
Transit huyo. Alafu wazazi pia, ingawa life ni ngumu, tusifanye nini? Let's not give up. Huh? Parents should not give up.
Yeah. Give up.
Eti wanawacha watoto wakuje barabara. Kuna mrembo anaitwa Anita Ray. Na umejua sahii ni journalist kama wewe na mimi. Anita Ray ni radio presenter na MC Tricky pia unajua ni radio presenter sahii.
Yeah.
MC Tricky ni radio Ringtone ni gospel musician ile amebobea na sahii anatembea na Range Rover.
Tricky. presenter.
Ringtone alikuwa choko?
Alikuwa choko.
Bahati ni multi-billionaire. Bahati. Hata alikuwa anataka kusimama mbunge sijui wa Kibera, sio?
No.
So kuna matumaini, si kweli?
Yeah.
Aya, Anita, tunaambiwa kwamba Anita ni presenter wa radio. She admits aligrow up katika family where mama alikuwa harsh. Ile story ulikuwa unaongea. Mama alikuwa Si wewe ndio last week ulikuwa unasema hapa eti ukiona mama ameshika kiuno hivi, kiuno, unajipea shughuli?
harsh. Ajipea tu shughuli.
Because atalipuka kama radi, sio?
Kabisa.
So Anita anasema she could not tolerate. Mama yake ange tolerate funny children's behavior. Eti una misbehave katika karibu na yeye. So Anita anasema I was so rebellious because I was raised by a very harsh mother. What do you say that? What is your advice to harsh mothers?
Okay, my
Ndio hii Anita alitoroka nyumbani kwa sababu mama alikuwa Ulitupea example ya mama na baba mwenye wanaenda kukunywa, kumbe pia ukali.
mkali. Okay, on my advice according to those harsh parents. Kitu ya kwanza, learn how not to be harsh to your children.
Yes.
Alafu kitu ya pili, sikizeni watoto wenu. Juu the moment umeanza kuwa harsh, huyu mtoto wako maybe ako na ile changamoto anapitia. And akitaka kushare loud, and maybe ilikuwa ni kwa sababu ya matokeo yake. Anajua mimi nikisema haya nitauawa. So kuliko okay, acha tutumie this for example, I'm a girl child. Wazazi wangu ni harsh. Nimepata mimba. Huyu kijana amesema ameruka, siwezi toa mimba.
Yes.
All I can do niende nikatafute kazi, na nikikosa kazi I will end up to be a street person. Kwa sababu nitatoroka nyumbani.
Yes. Ama early marriage.
Yeah. Na okay, like hatutumii early marriage kwa sababu huyu mwenye mimba ashairuka.
Ameruka kuruka.
Nimeenda nimekosa kazi.
And life lazima ufeed mtoto.
Na ninajua nikirudi nyumbani Ni hata nitauawa.
ni fujo.
Ni heri niende nitafute venye nitasurvive, even though nasema hata wachokora kusurvive na ni watu. Nikienda nikuwe na wao ni sawa, kwa sababu kuna this video ilikuwa ina trend. Msichana chokora akiwa amepata mtoto hapo tu kwa machokora. Na and huyo mtoto like aliangaliwa vizuri na hawa machokora wenzake.
Chokora baba.
Si baba.
Alikuja naye. And they took care.
And they took care. And ulikuwa unapata hawa machokora wengine wakipata food walikuwa na consider ama huyu alipata chakula kwanza. Kwa sababu anajua huyu ni mjamzito. Naam.
Alafu story ya Anita. Story ya Anita hapa ni very interesting. Naam, tunaambia kwamba I started running away from home at a very tender age of 13 years and started living in the street. Miaka ngapi? 13. I lived in the streets of Nairobi with the worst people in the society. With the worst
people in the society.
How do you describe worst? Because I know ukifanya hii feature yako ulideal na part of stories wanakuambia worst, worst. Worst ni nini? Kwa context ya mtoto ya barabara, worst people in the society. According to you, worst people in the society ni nini kwa mtazamo ya mtoto wa barabara?
Okay, to me worst people ni kama hawa wazazi wa kitambo. Hawa wazazi wa ile maisha ya kitambo.
Yes.
Kitu ya kwanza, kuna hawa wazazi ambao wakikupata kaa we msichana umesimama na mwanaume barabarani, Na si mama yako na si baba yako, ati in the name of aliambiwa anaweza kuchapa.
ni slap.
So nini, those people are the worst people in the society.
Yes.
Anafaa kukaa chini ya kuongeleshe. Ama au watu ambao wenye wako kwa society, unaenda kufanya kitu palipa waku encourage. Yani wanakupiss off, wanakwambia hata hakuna kenye umefanya. So like na ukienda to your nini on the other side, ukienda home, it's the same thing, like it's happening. So like you end up to be a street person. You just run away from home, run away from the society.
And kuna jambo ingine pia, kumbe wakiwa kwa barabara hapo pia kuna ulisema kuna hierarchy ya uongozi.
Yeah.
Na kuna vile wale younger ones wanakuwa oppressed sana. Hao ndio wanaambiwa enda omba pesa. Umejua Sonko yeye anabeba mzigo huko kwa soko, lakini wale wadogo pia amedispatch, lazima ukuje na shilingi 300. Jioni. So hizo pia ni part of na build up hiyo story yako ya worst people. So hata kwa hiyo sako yao ya machokora pia kuna operations amongst themselves, eh? Kwa sababu hapo pia imagine umeenda huko ukiwa msichana, si umetoroka nyumbani?
No.
Utakuwa bibi ya Bibi ya mtu, si ni kweli?
Bibi ya mtu. No.
You are being abused or not?
I am.
Mtoto below 18 years natakana awe shule, saa hiyo ni bibi ya mtu. Saa hiyo kuna issues pia I know ya sodomy hapo zinaendelea.
Yeah.
Na lesbianism, vitu chafu Vitu chafu chafu. So mzazi alikuwa mkali nyumbani, unaona chenye sasa amecontribute mtoto wake tu, na unakuta ya kwamba yeye yuko hai.
Naam.
Jioni ameweka Tusker kwa meza,
Anakunywa.
Anakunywa. MC Tricky tumeongea, Ringtone tumalizie Ringtone, ha? The gospel artist spent most of his childhood in the streets of Nairobi. Huyo ni nani? Ringtone, ha? He claims his street life began when his mother dumped him at the doorsteps of one of the bars along Tom Mboya Street. Kumbe nyinyi wa mama pia mna eh? Eh?
Eh.
Wa mama.
Si ndio?
Unadhania nini hiyo inaweza sukuma mama kiasi kile aangushe mtoto hapo na aende? Eh?
Okay, kitu ya kwanza, huu mzazi, huu mama hayuko financial stable. Ati venye anajua niki okay, like hayuko financial stable. So like anajua hata akijaribu aje na mashida ambayo anapitia, huu mtoto maybe nikimwacha hapa atapatana na mtu mzuri ama mtu mwenye anaweza mchukua amlee vizuri hata kuliko venye anamlea. Kitu ya pili, huo mtoto maybe ako na disability.
Mtoto ako na disability.
Unapatanga wametupwa. Kitu ya tatu, kama huo mtoto wazazi wamemkana na pia huu kijana mwenye alimpea mimba pia yeye alimkataa. Sasa anaona kana kwamba huu mtoto ni mzigo kwake. So acha niende nimtupe kwa sababu mimi sikuwa na hiyo nini matamanio ya kupata mtoto.
Yes.
So like acha niende nikamtupe, hiyo story iishe.
Na anafanya hivyo.
Na anafanya hivyo. Kitu ya pili, kuna wale watu wenye wako depressed.
Yes.
Unapata mama, she is a single mother, ako depressed. Analetewa maneno na familia, oh ulienda kutuzalia the blah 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 thing, sijui nini, huu mtoto hapa mchukue umpeleke kwa babake, na ukimpeleka anamkana. So the thing you end up ni kuchukua huyo mtoto unamtupa kwa street. Yeah.
So kuna mambo tu mingi inachangia mama ama msichana mdogo kutupa mtoto kwa barabara.
Naam.
Na zingine tunaweza zuia na zingine tunajitafutia sisi wenyewe. So the big story here is that watoto wa barabara tuwasaidie.
Naam. Naam.
Kwa sababu tumeona kwamba kuna ishafanyika, mtoto wako amejipata kwa barabara, lakini there is hope for tomorrow. Umejua napenda hiyo, inasemekana the voices of hope from the streets. Tunaweza toka huko barabara na tuwe watu hapo baadaye. Wacha tusikie wimbo wake nani? Wacha tusikie Guardian Angel.
Guardian Angel.
Nitafute ya Guardian Angel.
Naam.
Wacha niende kwa Guardian Angel. Nikitafuta wimbo wa Guardian Angel, utaadvise watu nini kuhusu especially community? Tumeongea sana kuhusu government. Community, jamii kwa watoto wa barabara. Jamii sasa.
Okay, tukianzia kwa community, hauna hiyo uwezo mkubwa ati unaweza pea hawa watoto wote chakula. Lakini ukipatana na huu mmoja mwenye kuambia auntie nibai ataka chai, just respond, usimwambie sina ama usimwangalie vibaya ama usimwongeleshe vibaya. Maybe kama hauna, haujui kama kesho utakuwa nayo na utamsaidia. So kenye utafanya hiyo wakati amekuomba mpe, na kama pia uko na uwezo unaweza chukua just one of them mpeleke shuleni na pia asome. Pia hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Haujui venye atakuja kukulipa. And I don't, hujui like umemsaidia kiasi kipi. Haujui umemsaidia leo, kesho ama ni yeye huyo mtoto atakusaidia. Na pia kupea hawa watoto vyakula. Ikiwezekana, just offer yourself, pika chakula mingi, enda place wanakanga, wapee food, urudi kama huwezi weza kuwabaia food. Yeah.
Wimbo wa Guardian Angel gani ama any?
Any.
Any of Guardian Angel songs. Hii ni tribute kwa street families wote. It's never naona ingine hapa ameficha Rose Muhando inasema kimya. Kuna ingine inasema funga mdomo. Kuna ingine inasema nimependa. Hii ni remix, eh? Sitaki remix. Yesu ndio mwizi. Yesu ndio Hebu tusikie Yesu ndio mwizi.
mwizi.
Guardian Angel anasema na umejua ni gospel artist, eh?
Yeah.
Nifunge, ananibeba bembeleza, yeye ni rafiki wa dhati, akiahidi lazima atatenda. Yesu ni mfalme wa amani, kuwa karibu naye natamani. Yesu siyo mwizi, lakini ameuiba moyo wangu. Yesu si polisi anifunge, ananibeba bembeleza, yeye ni rafiki wa dhati, akiahidi lazima atatenda. Yesu ni mfalme wa amani, kuwa karibu naye natamani. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Obusubirira mu mwami n'obulayi mu mwoyo kwanje, obulonda malako kake mpulire shuya eshihaya. Yesu n'omulina watoto abolanga malako kake. Yesu n'omulina watoto oba emini naye tamanga. Yesu, Yesu n'omulina emulolanga bane. Yesu, Yesu mulina malako kake toto. Yesu, Yesu no mulina emulolanga bane. Yesu, Yesu mulina malako kake toto. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Kumtegemea Yesu ni utamu sana, kukubali neno lake raha moyoni. Kumtegemea Yesu ni utamu sana, kwake daima nimepata uzima na amani. Kumtegemea Yesu ni utamu sana, kukubali neno lake raha moyoni. Kumtegemea Yesu ni utamu sana, kwake daima nimepata uzima na amani. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Neno lake Bwana ni kweli na amina. Ahadi zake kweli. Akiahidi kitu lazima atatenda. Ahadi zake kweli. Mungu ni mwaminifu. Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli.
Safi balozi, tunatamatisha hicho kipindi chetu cha The Voices of Hope from the Street, ikikuwa imefika saa 6 na dakika 20. Wacha Naom atufungie hapa, atupe concluding remarks katika swala nzima ya The Voices of Hope from the Streets. What's your parting shot kwa hii swala nzima Especially vile umeona how celebrities wenye walitoka street na sahii they are making life, ha? Advice gani utakuwa nao na watu kama hao na jamii na serikali dhidi ya watoto wenye wanaranda randa mitaani?
Okay, one of ni my conclusion ya kwamba, ya kwanza, tuache kuona watu kama si watu, kwa sababu most of the time hawaonekanangi kama watu. Kitu ya pili, ikiwezekana kama uko na 10 bob yako, msaidie. Ikiwezekana chukua muda wako, msikize huu mtoto, labda kenye amepitia, hata despite hataki pesa, maybe maneno ambayo utampatia itamjenga, kwa sababu unaweza kosa pesa lakini ukimpatia maneno yatamjenga na at least itampee hope. Kitu ya tatu ama ya nne, msikilize. Maybe huyu mtoto wako na talanta ya uimbaji, kama sivyo venye akina nani walichukuliwa wako na matalanta, unaweza msaidia na akuwe mtu mkubwa. Pia hata we mwenyewe you don't know kesho yako itakuwaje. Unaweza acha watoto wako and they end up their self kukua hapo. So like we fanya tu kenye unaweza taka kufanyiwa. Yeah.
Do whatever you also feel should be done to you. Si ni kweli?
Sure.
Thank you very much. Wacha tuchukue break, tukirudi tutakuwa tunaenda katika awamu ya mwisho.